Kuna comment ambazo huwa zinajirudia sana kwenye baadhi ya content zangu. Mtu anakuja anakwambia, "Ah, sasa mtaalamu, nyewe huwa mnatufundisha tu, mbona hamyafanyii hayo ambayo mnasema yanaweza akatupa matokeo mazuri? Na kama ingekuwa ina uwezo wa kutupa matokeo mazuri, kwa nini nyie hamtaki kufanya hiyo biashara ili muweze kurani matangazo na muende na mbinu ambazo mnazifanya?" Wasichokijua watu wengi ni kwamba sio kwamba tunakuja kuwafundisha the way ambavyo unaweza ukapata wateja kwenye hii mitandao, tunafanya pia tunapata wateja kwenye hii mitandao, na ndio maana tunakuja kushare some experience ili na wewe uweze kupata nafasi ambayo unaweza ukaifanya ukaitumia hiyo experience yetu na ukapata matokeo ambayo yako vizuri. Kwa mfano mdogo tu, mimi kwa upande wangu, sijajua kwa wengine, kwa upande wangu mimi huduma ambayo huwa naitoa pia ni ya kusimamia matangazo ya watu ambao wanataka kupata matokeo mazuri. Sio tu kwamba mimi nitakufundisha kufanya matangazo yako, lakini natoa huduma ya kusimamia matangazo yako na watu wanapata matokeo ambayo yako vizuri. Lakini at the same time zipo business ambazo tunazifanya ili tuweze kupata hao wateja, na ndio hizo ambazo zinatufanya tunakuja kushare experience sometime baada ya kugundua baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya kwenye matangazo. Kwa hiyo wewe hata ukisema "Ah, mbona nyinyi mnatuambia tufanye tu matangazo lakini nyinyi hamfanyi na vitu kama hivyo", kuna matangazo ambayo tunafanya na unakutana nayo na mengine tunayafanya ukutane nayo kwa sababu sio part ya targeting yetu. Muhimu angalia unachoambiwa ukikifanyia kazi kinakupa matokeo ambayo umekuwa umeahidiwa, ama ukifanya kweli kwa usahihi ni kitu ambacho kina matter. Doesn't matter huyu ambaye amekwambia anakifanyia kazi ama akifanyii kazi, angalia kwako how kina kuimpact. Kama kinakupa matokeo mazuri, just focus, fanya vitu vyako. Unaweza ukawa unafanya matangazo na hata mtu ambaye ulikuwa anakwambia wewe sijawahi kuona matangazo yako, hayupo kwenye target yako, unafanya matangazo lakini anafikia watu wengine na unaendelea kufanya matangazo vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi huwa nazungumza mara nyingi kwamba the most content ambazo nazitengenezaga mimi ni kwa experience, sio zile ambazo nimekaa labda nimesoma sehemu fulani, nimeenda ChatGPT, nimefanyaje, nimeulizia, nimepata majibu ndio nije kushare na wewe. Sijawahi kufanyaga content za hivyo. Na share content kulingana na experience ambayo niko nayo kwenye matangazo, vitu ambavyo najifunza daily kwenye matangazo na vitu ambavyo navifanyia kazi na vinanipa impact nzuri kwenye matangazo. That's why mimi ukikopi kila kitu ambacho nakisema hapa matokeo ni lazima utarudi tu utaniambia kwamba bro, kitu ulichokisema kinaleta impact ambayo iko vizuri.